Kusakatakaya makabusakitarabarabu makaseketekarabarabu makatakarabarabu makatakatakarabarabu yanasambakutariba makabuseketekarababu rekarabakusaketekerabarabu makatakarabarabu makashakatakarabarabu makashakatakarabarabu makatakatarabarabarabu makakaseketekerabarabu rakabasakatakarababu rekashakatakarabarabu rekabakashakatakarabarabu rekabasakatakarababu yamasakatakaya makabasukuteka maketekerabarabu rekabakasakatakarababu rekatakatakarabarabu. Asante Bwana, unastahili mwana kondoo wa Mungu uliyekufa kwa ajili yetu. Unasema siku ya leo unastahili Bwana ukapokee utukufu na sifa zako, ewe mwana kondoo uliye juu zaidi ya kila jambo. Tunakuabudu wakati huu Bwana, ni sana wakati umefanya Bwana, tuje mbele zako, tunakuabudu uliye juu, ewe mwana kondoo, tunakuabudu, tunakuinua mbele zako, tunasema ya kwamba mtakatifu wa watakatifu Bwana, mahali hapa juu ameinuliwa juu Bwana, zaidi ya kila jambo, e Mungu wetu, katika jina la Yesu unastahili Bwana, unastahili uliye juu zaidi. Tunaimba tukisema unastahili, mtakatifu wa watakatifu, unasema mtakatifu Bwana, mbele zako tunaanguka chini Bwana, na wale wazee chini waine Bwana, ukisujudu mbele zako ukisema ewe mwana kondoo unastahili, tunakuabudu usiku wa leo, ni siku yetu nawe Bwana, tunakuja mbele zako tukiitisha Bwana uwezo wa kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Makotekere barabarabo makatakarabarabarabo. Asante Bwana, asante Masia Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mwambie Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Asante mwana kondoo, tunasema usiku wa leo unastahili kupokea utukufu na sifa, uketie kwa kiti cha enzi. Twainua mikono yetu na sauti yetu mbele zako, twasujudu pamoja na wazee 24 Bwana, tunakuabudu, tunasema hakika unastahili, e mwana kondoo uliyeshinda kila kitu kwa ajili yetu, uhimidiwe na ukatukuzwe Mungu wetu, na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini. Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Asante Bwana, kwa hiyo wapigeni makofi wanaposhuka. Bwana awabariki. Ni wakati mwema wa kukaa mbele za Bwana na kuishi na Bwana na kutembea na yeye, maana kwa nguvu zake tu tunapata ushindi. Haleluya, asante. Tukachukue nafasi hii Tukashukuru neema ya kiutume ya mama wetu Rita na baba yetu Pastor Gilai. Makofi tukaweze neema ya kiutume. Asante. Pia kashukuru kwa ajili ya pastor wetu Pastor Elijah, pigeni makofi Pastor Elijah. Na wewe uliyefika mahali hapa, wewe ni shujaa. Maombi yako kuna mahali huwa inawekwa. Leo tuko na ufunuo. There is a place where our prayers have been kept. We have come to ask the Lamb of God to break the seal that our prayers can be a sweet smelling aroma before our God. Ipigie makofi. Salimia watu watatu, wakaribishe katika mkesha wa siku ya leo. Ambaye ni siku ya kuomba. Tafuta mahali pazuri tukaweze kuketi. Tukamwabudu Bwana. As you have a seat, we have to confess our statement of our faith in this house. And God is able, and God is able, is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi kwa sehemu yako hiyo. Haleluya. Asante Bwana. Haya ni majira mazuri ya kuja mbele za Bwana kwa siku kama hii na majira kama haya. Siku ya leo ni tofauti na zile siku zingine tumekuwa tuko mahali hapa. Tuenda kuangalia tu maneno kidogo tu tupate ufunuo fulani ndio tuweze kwenda mbele za Bwana na kuuliza mambo ambayo Mungu ametuwekea. We have been praying all Lord. We have been waiting God for many days, and the time has come that you can receive the answers of every prayer that you have been praying. Kuna wakati unaweza unaomba na ukaomba na ukaona ni kama maombi yako haifiki mbinguni, ukaona kama hii maombi yako kuna mahali yenye imewekwa na bado kufunguliwa ikafanya kazi. Ni kama vile mto huwa maji yake yamekingwa, unakaa kule chini ngojea maji yakafunguliwe ili ukaweze kupata maji ambayo itazuia ita solve mambo yako. It is the same their prayers they have been praying, waiting God, cry. Sometimes we pray tears. Yes, yet things are not happening. Kuomba maombi ya uchungu na tunatazamia Bwana atende, tukaonekana kwamba Bwana atende. Usiku wa leo ni usiku ambao tumekuja ku break the seal where our prayers has been held, because the Lamb of God, Jesus Christ, is in this house, in this prayer section. We are going to look upon the book of Revelation. Revelation, first Revelation, verse 10. Ufunuo wa Yohana aliandika akiwa mahali yenye sifa nzuri. Ni wakati alikuwa anangojea kusulubishwa, alikuwa anangojea mauti. Ndio wale wenzake wote, hakuna aliyekufa kifo cha kawaida. Ni wapendwa ambao walitoa maisha kwa ajili ya mwili wa Kristo, na akawa kwa katika the island of Patmos, waiting to be crucified because of the testimony of our Lord Jesus Christ. Tuwekewa Ufunuo wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari ni ule wa 10, kusoma pamoja. Revelation, Revelation, Revelation. Alipata maono Yakiwa katika ulimwengu wa roho, wakati anangojea mauti. Sio jambo la kawaida kungojea mauti. Unangojea mauti, ndiyo Bwana anaanza kuongea na wewe, maana kuna mambo kadha alikuwa anayapasa kuyaandika kwa kitabu kwa ajili yetu sisi, na akapatia nafasi ya kuandika kitabu kwa makanisa saba, 10 verse 10, kwa makanisa saba ambayo Bwana alimpatia hiyo nafasi ya kuandika verse 10 Revelation. And I was thinking about why our prophet Apostle Babalai alikuwa anasema every center shall be having 7 branches. I got that revelation wakati alikuwa kwa Patmos. It was like a center of prayer, the spirit. Then wakamwambia andikia makanisa ama malaika wa makanisa saba. And it was to me that it is now the 7 branches in every center in our ministry. Tuweke number 10, number 9. Let's start from verse 9. 7 more. I John. That was called Patmos for the word of God and for the testimony. Jesus Christ. And number 10. I was in the spirit. Wakati ako pale Patmos, neno nasema ya kwamba alikuwa in the spirit. Hakuwa tu kwa kukaa mahali ambapo ni pasawa. Alipokuwa pale, Bwana alimbeba katika ulimwengu wenye tuko, akampeleka katika ulimwengu wa rohoni. Kuna mambo ambayo hawezi ukaona, ama kuna kuona kwa macho yenye hawezi ukaona, wakati Roho anakubeba akuweke katika mahali pa Roho Mtakatifu. And he said, I was to the Spirit on the Lord's day. Siku ya Bwana. And I heard behind me a loud voice of a trumpet. Wakati ako pale, remember, anasema akasikia sauti kuu ya baragumu. Wengine kwa Kiswahili, akasikia sauti kuu ya baragumu. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Ikisema, haya uyaonayo uyaandike kwenye kitabu. Bwana ameanza kupatia maagizo. Nimekuwa nikiambia tu mchana mbele sawa, kuna mahali Mungu anataka kupeleke, na Mungu anataka kupeleke, huwa ako na neno ambalo ame kwa ajili yako, na hilo neno akilitimiza ni lazima kupatia maagizo. We fail when we fail to follow yale maagizo ambayo Bwana ametupatia. Katika mitihani ya jinsia huwa unapatiwa maagizo fulani ukafanye ili ukaambiwe ni mwanafunzi mwenye amefaulu. Katika ulimwengu wa kiroho pia, Bwana ukitembea na Bwana huwa anakupatia maagizo fulani ya kutimiza. Akamwambia huyu John Yohana, akamwambia uyaandike katika kitabu. Ambia mwenzako kuna kitabu. Ambia kuna kitabu. Kuna mnaogopa. Mwambie mwenzako kuna kitabu.
Hii kitabu ukayapeleke kwa haya makanisa saba. Hayo maandiko alikuwa anaandika, tena anaambiwa apeleke katika makanisa saba, na yeye wakati anaambiwa apeleke, ako katika hicho kisima cha Patmos. Twende namba 12. Aliposikia ile sauti, juu ilikuwa si kawaida, akachukua hatua, akafanya nini? Akasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Anageuka akaone sauti, sio yule mtu alikuwa anasema, la hasha, anasema anageuka akaone ile sauti inayosema na yeye. How can you turn around to see voice? Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, ambayo haya ni makanisa ambayo Bwana alimtuma kwake. Kuna kitabu kimeandikwa kwa ajili ya kanisa ya Nyali West. Kuna kitabu ambacho Yohana aliambiwa akaandike na akapatia malaika akapeleke kwa kanisa letu ambalo liko mahali hapa Nyali West. Kuna maandishi yako mahali yamehifadhiwa kwa ajili yako hapa Nyali West. It was told, turn around. It was told, turn around. My message as you pray, it is about turning around. When you turn around, kuna mambo unaanza kuyaona yenye ulikuwa uyaoni katika ulimwengu wa roho. Alipogeuka akajua kwamba kuna makanisa saba ambayo kuna kitabu ameandika, wakapokea ule ujumbe ambao Bwana akona kwa ajili yao. Then I turned to see the voice that spoke with me, and having turned. Na baada ya kugeuka, I saw seven golden lamps. He is waiting to die. Yet Mungu anamwambia geuka. Mpendwa, kuna mambo ambayo yametusukuma mpaka tunaona ya kwamba tunaomba, Bwana, ni kama hayaoni, ni kama hakuna mahali yenye haya maombi yenye nawekwa until kama time to turn around. When you turn around, you start to see mambo kwa upeo wa roho. Tuwekee Revelation 5 from verse 3. And he said, and no one in heaven or on the earth or on the earth was able to open the scroll or to look at it. Hii ni ile kitabu ambayo aliambiwa akaandike. Kitabu ilipoandikwa, hata mwenyewe anasema alipotizama akaona hakuna hata mmoja alikuwa ile kitabu anaweza akakiona. To scroll or to open at it. Leo basi Kiswahili. Ndio, twende kwa haraka haraka. Wala pakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Hiki ni kitabu cha gani ambacho hakuna hata mmoja kwenye mbingu, hata kwenye ardhi, hata malaika alikuwa na uwezo wa kukitazama hata.
Kukifungua kile kitabu. Hii kitabu kinakaa. Next. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu. Wow. Mambo anayaona wakati kwa rohoni, mpendwa, sio mambo mtu ambaye amejawa na ufahamu wa dini anaweza kuyaona. Kuna mambo ambayo tuko nayo hapa Nyali West ambayo mtu mwingine kwa any other branch anaweza akayaona. Kuna maombi ambayo tunaomba yenye si maombi ya vikwatani na ni sehemu ya kanisa yetu. Kuna kitabu hapa Nyali West yenye yale yameandikwa si yale yameandikwa kwa Wema Center. Kuna kitabu ya maisha yako yenye fanani na maisha ya Patrick. Kuna kitabu ya hatima yako yenye imeandikwa na imani ya mwenzako. Number 5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Unapoambiwa usilie, kuna jibu ambayo inakuja ili usiendelee kutoa machozi ya uchungu. This is a man of God. Anaambiwa na Bwana asilie, maana mambo unayaona ukiwa rohoni hauwezi kumaanisha mtu mwenye amesoma theology. Wacha tu. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. This book was sealed. Kitu iko na siri ni ngumu sana kufungua, hata ikatoka kila ambayo naambiwa if the seal has been broken. Nimefanya kazi na NIBC for many years, hasa wakati wa kura, and I know the power of a seal. A seal can take you to jail. We had one of POs Mombasa. He was taken to jail. Na alipaswa alipe bond ya 2 million because kuna seal was broken. Last lectures. So there is power in a seal. Wenye wanafanya kazi na mambo ya hii seal, they know. Hii ni hatari. Ndio akasema na ile mihuri saba, hakuna mtu alikuwa vile kitabu, kitabu imefungwa na si miraba. Next. 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Katika kile kiti akaona kuna mwana kondoo amesimama, na kuna wazee wanne na wazee 20 wamesimama pale. Alikuwa ni kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Namba 7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Next. Sanduku. Hata alipokitwaa kile kitabu, au wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Ah, my goodness. Now you can see kwa nini kila kitabu alikuwa aweza akifungua. Maombi yako ni very special before God. Maombi yako ina dhamana kuu mbele za Bwana. Inapoenda mbele za Bwana, anachukua nakala inawekwa kwenye kitabu ambacho sio kitabu cha kawaida. Hiki kitabu inasemekana ya kwamba hakuna yeyote Majibu Esa kuona amechelewa. Na kutangazia kwamba ni wakati umefika, Yesu amekuja ili akavunje mihuri, ili maombi yako yameandikwa hivi leo yakapata majibu. Tumekuja kupokea majibu ya maombi ya Nyali West. Malaika aliyepewa nafasi ya mahali hapa usiku wa leo atapata nafasi ya kukaa, atakuwa anapokea maombi ya wapendwa ya watakatifu ya Nyali West. Mungu hajakuita mwana Mkristo au muumini, amesema ni maombi ya watakatifu. Ambia mwenzako wewe ni mtakatifu. Ai, tumwambie mwenzako, si inasema ni maandiko, inasema wewe ni mtakatifu. Najua hilo jina, najua liko na nguvu sana. Wewe uko sababu na saint. You are a saint. From today, wewe sio mtu wa kawaida. You are a saint. Akasema ni maombi ya watakatifu wangu. Hicho kitabu leo kinafunguliwa, kitabu cha wateule wa Bwana, cha watakatifu wa Bwana, usiku wa leo kinafunguliwa. Au maombi unaenda kuomba usiku wa leo haitakuwa ni maombi ya kawaida, itakuwa manukato mbele ya kiti cha enzi, maana mwanakondoo ako tayari. Bwana Yesu ako tayari usiku wa leo akapokea hayo maombi ya watakatifu wake. Na baadaye haraka haraka tumalize maombi. Asante. Nao waimba wimbo mpya, makurabasikataka wakisema, ehe, someni, ehe. Unajua hizi nyimbo tunaimba za kawaida. My choir, it is a time to sing new songs. It is a season of singing new songs. Anasema unastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa na mataifa, ukafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, naye wanamiliki juu ya nchi. Weka hiyo verse in English. As we end up now. You are ending up now. Hiyo namba 10. Haya. 1, 2, 3. Soma pamoja. Somea pamoja. And
And have made us kings and priests to our God, and they shall reign on earth.
Again.
And have made us kings and priests to our God, and they shall reign on earth.
So you are what? You are and naomba Bwana kulingana na Revelation first 10 akupeleke katika ulimwengu wa kiroho ukaweze kuona maana ya kuwa wewe ni mfalme. He has called you a saint. Na amezidisha akasema wewe ni mfalme na ni kuhani, unatawala pamoja na Yesu hapa duniani. Hauwezi kufanya mfalme kama hakuna kitu ya kuonyesha kama mfalme. Wafalme wana vitu vya dhamana. You can't become a king without a kingdom. Hauwezi ukafanyika mfalme kama hakuna maeneo umepewa utawale. We are kings and priests over this area of Nyali West. Wapendwa, you are a king and a priest here, sio mbinguni. Biblia inasema and the kings together with Christ in heaven. Hii imesema He has made you a king and a priest. Here. Hii maombi ya leo namwambia ni maombi ya mfalme na kuhani. And then God has made you a priest and a king. He cannot make you to be a king without a kingdom. Kingdom has power. Utawala uko na nguvu. Tukiambiwa leo hakuna kuomba hapa na wenye nchi wakubwa wetu, we go home without murmuring and complaining because there is power in the kingdom. We have come to ask God about this area. Nafsi zote, maisha ya watu hapa yote yako mikono yako. You are the king to control. We are going to control maisha ya hapa Mishomoroni na Nyali West haitakuwa kawaida. Hii kanisa wapendwa, kuna maombi tumeomba na tukafunga na tukaomba. Before we come to kesha, we kesha first. Ndio sikie vile Bwana anaongea nasi. Pastor amewaambia before we come to preach, we preach to ourselves. Ama ndani ya jama na Bwana. Tunakaa ukasikie Bwana. This is what I go and tell my church. I made them to be kings and the priest over the West. Mungu amekufanya kuwa mfalme, na huwezi kuwa mfalme kama alikupatia maeneo ya kutawala, na utawale maeneo yenye aina rasilimali. Kingdoms as authority. Break verse 12. Say with a loud voice, worthy is the Lamb who was slain to receive power. Sasa na kuonyesha mamlaka ya king and a priest. Someni pamoja. 1, 2, 3. Someni.
Worthy is the Lamb who was slain to receive power, Power,
To receive what? Power over a king. And
riches, and wisdom, and strength, and honor, and glory, and blessing.
Yes. Sasa, if you no prayer item, now this is the assignment. You copy and you paste it in your spirit. This is what a king and a priest is supposed to do. This is the assignment that God has given you as a king and a priest. You have power, mamlaka, and God cannot give you a kingdom yenye na kitu na utajiri, kumejaa utajiri mwingi when he makes you a king. Yaani umekalia utajiri mwingi, lakini mpaka ukatana round. Now you get nothing. You have to turn around the spirit. Lazima ugeuke ukaze kuona yale mamlaka yenye uko nayo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka ambayo ni sehemu yako.
Amen.
God is turning things around. Not a song we sing. Tumeambia we have a new song. Now I want to start and start asking God. Akupeleke Patmos, mahali pa kutembea kwa Roho Mtakatifu, na kufungue macho ukaweze kuona sauti, si kusikia. You know, when we pray, we pray to hear God.
Tunaomba ukasikie sauti ya Bwana. Hatuombi akusikie Mungu, la hasha. Hii ni neno ya Bwana. We pray to hear God. Na sasa we are the one that now he has made us a king and the priest. Now it is now our time to rise up. Kwaya ndio kidogo, kwaya kidogo, kwaya kidogo, just 5 minutes. Hatutakaa sana. Leo you have no time. Today we are waging war. Leo tumekuja kupigana vita. We have come to wage war. I come to wage war. Then as for the kilamu, tuwekee Revelation 12:10. Ukaone zile vitu Mungu amekupatia ambazo adui naye anazivamia. You shall pray with tears. Ehe. Now, then I heard a loud voice saying in heaven, "Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ has come. For the accuser of the brethren who accused them before our God day and night has been cast down." Na tumesoma tukaambiwa you have become a king and a priest here on
earth.
Kazi kwako sasa. One song, wage war. Wastahili Bwana. Wastahili.
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Bwana wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Hakuna kama wewe, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana,
Thank you.
kupokea utukufu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Tunaenda mbele za Bwana. Kamwambie Bwana akupeleke kwa island ya Patmos ili ukakae katika roho. Ukiwa mahali pale, Bwana akufungue.